Amen. Mi sikwambii theory, mi I studied here. Nimesoma first degree hapa, nimesoma second degree hapa. Ila ya tatu sikusoma hapa. So nakwambia kitu ambacho ni kweli niliishi, ninakwambia wewe ili ufaidike kama nilivyofaidi mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unafaidi alafu unakuwa mchoyo, Mungu hapendi. Mwambie na mwenzako ulifanyaje ukafika mahali fulani. Kuna watoto wangu wengine wananifuataga wananiambia, "Madam, madam, I want to be like you. Natamani madam niwe kama wewe, madam nifanyeje?" Mimi nawaambia, kuna mtoto wangu yuko hapo. Alikuja akaniambia hivi, "Madam nifanyeje? Mimi natamani nifaulu sana. Lakini naona kama siwezi, yani nasoma naona kama yani malengo nayaweka alafu nikifanya mtihani naona kama sijafikia. Madam nifanyeje?" Nikampa tips nyingi ambazo na wewe chache nitakupa leo kwa sababu najua changamoto ya kweli ambayo nikikuhubiria mimi sasa hivi utanielewa ni UE inayoanza kesho. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kukuhubiria nyingine hauwezi kunielewa sana. Sasa hivyo vingine ninavisema kwa sababu they are connected. Amen. Amen. Kwa sababu if your mind is not free, yani kama kwenye kichwa chako unataka kuweka madesa ya CT 500, CT mia ngapi, lakini unataka kuweka madesa ya kijana uliyempenda. Hayo ya CT yataondoka, yatabaki ya kijana huku kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Hautafanya vizuri. Hauwezi, you can't balance. Especially girls. Wavulana sina wasiwasi sana. Mvulana anaweza akampenda msichana na bado akafanya vizuri sana kwenye masomo na akaelewa. Yani it doesn't matter to them. Do you know why? Nataka nikwambie. Do you want to know why? It is because na kingine nilikisema jana, yani men are not meant, yani wanaume issue yao ya kupenda iko zaidi kwenye macho. Akiona tu anafurahi alafu anaweza akafunga na akafanya vitu vingine. Lakini wewe mtoto wa kike akiwa approached na kijana hawezi kukubali kirahisi. Sio rahisi sana. Yaani atamzungusha kijana watu, atakataa, atakataa hata mwezi, miezi 6. Kijana watu wanakufuatilia tu, jamani. Ni kweli uongo? Si yule kijana anayekufuatilia unamjua. Sasa wakati wewe unakataa, unakataa, yeye grafu yake inapanda, yani anazidi kukufuatilia kwa sababu kuna kitu anatamani apate kwako. Especially wale ambao ni sexual partners. Yani kama mtu anataka kwa ajili ya alale na wewe, afanye na wewe mapenzi, atakuomba, atakubembeleza, atakwambia kila kitu. Na msichana yuko anakataa, anakataa kabisa. You know what happens? The moment ukikubali, grafu ya mwanaume inashuka, yani kile alichokuwa anakitaka ameshakipata, and therefore hakuna issue kubwa sana, yani there is no big deal. You know what happens? Akiona mtu mwingine ni rahisi sana kukusahau wewe. Kwa nini? Kwa sababu alichokuwa anakitaka kwako, kama hiyo ndio drive ya kukufuata wewe, alishapata. And therefore yeye sasa anaanza ku cool down. Hapati tena ile hamasa ya kukufuatilia kwa sababu si alishapata. Sasa wewe akishakupata sasa, wewe ndio unaanza kumpenda sasa. Do you get my point? Yaani akishakupata wewe ndio unaanza kumpenda, unampenda afu yeye ndio anaanza kushuka na anaanza kutafuta watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na cases nyingi. Nilivyokuwa nasoma mimi, I happened to be a vice president wa Daruso hapa. Kwa hiyo sikuwa yaani mimi nikiongea hapa siongei hadithi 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 za fulela ulela. Nakwambia vitu tangible vinashikika kabisa na vimetokea kwa mifano ili upone. Bwana Yesu asifiwe. There are a lot of cases that happened. Wengine walitaka kunywa sumu, wengine waliua wapenzi wao. Kesi hizo ambazo nilikuwa mimi kiongozi. Yaani kijana amempenda msichana, msichana akamuona kijana mlevi, anamwambia aache ulevi, kijana hataki, lakini anamtaka huyo binti. Na binti anasema mimi siwezi kukaa na mtu mlevi. Kwa hiyo yule kijana akawa kama amelazimisha kumpenda yule dada. Yule dada anapendwa kweli, lakini kuna characters hapendi kwa yule kijana. What happens? Yule binti akamwacha. Alivyomwacha na yule kijana akasema na mimi huwezi kuniacha hivi hivi. Yule kijana alimchoma kisu yule dada akafa. Kabisa, Mabibo hostel hapo kwenu hapo. Alimwambia okay, hata kama tumeachana basi naomba nije, kuna issue mimi nataka tuongee tumalizane. Dada watu akaona ni kweli, akajua ni kitu cha ukweli. Akamwambia basi, yule dada akawa ameshaanza kuogopa hata kumfuata yule kijana, akamwambia kama unataka njoo room kwetu.
Akajua yule kijana, kwa hiyo akija hawezi kumpa hamu yoyote wala hawezi kumfanya kitu chochote. Kijana akaenda kwa ujasiri, lakini kumbe ana kisu. Akamwambia mimi nikifika nitakwambia nimefika. Akamwambia sawa, mimi nitakufungulia mlango. Alipofika kweli yule binti alivyoona nani kwenye simu, akajua yule kijana amefika. Ameenda hivi amefungua mlango. Alimchoma visu pale pale mlangoni. Yaani ile umefungua tu mlango hivi anapokewa na visu. Akamchoma visu vingi sana dada, watu wakafa. Na yule kijana alifungwa maisha. Sasa umepata nini? Nani alipata? Msichana hajapata, kijana hajapata. Bwana Yesu asifiwe. I have a lot of mifano nitakupa kadiri muda unavyoenda na Mungu atakavyonipa neema nisimame hapa. Kwa nini? Kwa sababu unachanganya mambo. Wewe unasoma soma, wanaume wapo tu, wanawake wapo tu, tena wazuri kuliko unavyoona hapa leo. Na wanaume utapata wengine wa maana kuliko unavyoona leo. Wako watu wamekuja kusoma hapa wakajifanya, oh, huyu ni mwanaume wangu, sijui tutaoana, sijui tutafanyaje. Baada ya kumaliza chuo akaenda huko duniani akapata mwanaume wa maana zaidi, akamwacha yule kijana. Kijana akaumia sana. Anaumia kwa sababu kiukweli wewe mwanaume wa kukuoa bado, yani wewe kaa naye kama rafiki. Lakini huko mbele you can change your mind anytime. Watoto wa kike na watoto wa kiume msiumie sana kuwafuatilia hawa. Yani they are not predictable at all. Hawatabiriki. Anaweza akakuacha kwa sababu tu umeshindwa kumnunulia sijui kitu gani. Kwa sababu upendo wa siku hizi nafikiri umekaa zaidi kwenye material kuliko upendo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niame kwenye hiyo pointi, nitaimalizia wakati mwingine. Ngoja nikwambie kitu ambacho kitakusaidia sana wakati huu. Lakini hicho akiachwi, kwa sababu ukiweza kubalance kati ya kusoma na relationship, utakuwa kijana mzuri sana. Tutakuamini, tutakutegemea. Lakini I'm telling you things that kuna vitu vingine vinaumiza sana. Mtu anakuja hapa binti ghafla anashangaa amepata ujauzito, anapata stress. Wanakuja wanatufuata ofisini wanaomba ushauri, na mimi nawapenda kwa sababu yani nikishajua mtu ameanguka, mimi sina haja ya kumhukumu wala kumcondemn tena. Nikishajua umekuwa mjamzito, hata kama nilikuwa nakwambia hivi vitu achana navyo, lakini nikishajua basi adui kakupata, inabidi niwe mama, nitakuita, nitakukumbatia, nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza kusimama ukawa imara na usiathirike na chochote, pamoja na kwamba wewe saizi una hali tofauti. Vijana wengi wakipata hapo, wakifika hapo wanakata tamaa, wengine wanataka kufa, wengine wanataka kuacha chuo. Kijana mwenyewe aliyempa mimba haeleweki, wengine kina Moleli mnawakataa, unamwambia we subutu usinitaje jina langu. Lakini wakati unamdanganya na kupenda sana, no, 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 it is not nice. Vijana jifunzeni kuwa responsible. Msikae kuumiza watoto wa watu. Kama imetokea, kama adui amewashinda nguvu mkaanguka, kubalini basi responsibility wote. Unamkimbia mtoto wa watu, hawezi tena kusoma, yani very confused, nyumbani kwao hataki wajue, amebaki katikati, kijana kakimbia, hela hana. Maisha gani hayo mnaundia watoto wa watu? Ishini na watoto wa watu kwa akili, kwa sababu na wenyewe wamezaliwa na wazazi ambao wanasikia uchungu kama ambavyo wewe wazazi wako watasikia uchungu wakisikia watoto wao hawajafanikiwa katika yale ambao wamewatuma kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, fanya kila kitu cha masomo kwa bidii. Kila kitu kinachohusu masomo yako fanya kwa bidii. Iwe ni assignments, iwe ni test, iwe ni chochote, fanya kwa bidii. Lakini fanya kwa bidii from the beginning. Tatizo la watu wengi sasa, nikisema hii jifanyie self evaluation. Hivi wewe huwa unaanza kusoma lini? Ukifungua chuo, yani wiki ya kwanza mmefundishwa, wiki ya pili mnafundishwa. When do you start becoming serious? Studying seriously. Wiki ya 7 ukisikia test. Yaani ukisikia test ndio unaanza kukumbuka madesa. Huwezi kufaulu. Huwezi kufanya vizuri. You start becoming serious from day one. Imepita lecture. Form a very good group, na mimi nakushauri. Kwa sababu bado kama ni mwaka wa 3, I'm sorry, lakini kama ni mwaka wa pili na wa kwanza, chukua hii itakusaidia. Msiwe na group discussion ya watu 10, haiwasaidii sana.
Mtakuwa mnaongea zaidi, mnapiga story, mwingine anachekesha hichi, mara huyu kaleta kichekesho hichi, mara huyu kaleta story hii, yote mnamezwa, mnaanza kudiscuss hicho kitu mpaka mje mkumbuke kurudi kwenye discussion, lisaa limepita. Mnatoka kwenye discussion ya masaa mawili, mmediscuss swali moja. Bwana Yesu asifiwe. Mnakuwa na watu wachache, at least 5, maximum ya watu watano. Watu watano lakini committed. Na usikae kwenye grupu ambalo watu huwajui tabia zao, yani unajua kabisa huyu sio msomaji, huyu hapendi kazi. Usichanganye urafiki na shule, au huwezi kusogea. Yaani hata kama ni rafiki yako mmetoka naye kijijini, ni nyumba ya jirani. Kama anakuja huku unamuona eleweki, we pambana na yaliyokuleta. Mtakutana kijijini, alafu mkikutana ndo atajua kwa nini ulikuwa unamkimbia. Nimeona mimi watu wengi wameshindwa hiyo kwa sababu ya marafiki. Yaani anaunda group kwa sababu ni rafiki zake. Rafiki, lakini what is the character of your group? Au rafiki zako wana tabia gani? Wanataka shule. Mwingine anakwambia nisindikize. Mimi huwa nawaambia wanafunzi wangu usitumike kufulfill malengo ya watu. Fulfill malengo yako. And you must have a plan before you begin your day. Yaani kama unalala, lazima ujue kesho nitafanya nini. Kama sio mtu wa kuplan, forget. Utatumika kufulfill plani za watu wengine. How? Kwa sababu hujapanga kila muda utafanya nini. Yaani unatakiwa useme saa fulani mpaka saa fulani nitaenda kwenye lecture. Nikitoka kwenye lecture nitaenda kwenye discussion. Nikitoka naenda library nitasoma peke yangu. Nikitoka naenda kula. Nikitoka nafanya hivi. Nikitoka naenda Kariakoo kununua kiatu nitarudi. Yaani siku yako ipange, iwekee masaa. Hauwezi kushindwa shule kabisa. Lakini unaamka out of the blue, unakutana na rafiki yako anakuambia, "Aisee, hebu nisindikize Kariakoo." Wewe ulikuwa hujapanga kwenda Kariakoo. Yeye amepanga kwenda Kariakoo, ana misheni zake, kuna vitu vyake amepanga kwenda kufanya. Ila we huna, lakini unamsindikiza. Sasa hapo nani amepoteza? Unakutana na mtu hapo, unaenda library, unakutana naye, ni sijala, hebu nisindikize hapo Yombo nikale kwanza. Alafu unarudi wakati wewe umeshakula. Mwambie mimi utanikuta library. Mimi nimeshakula. Utanikuta library. So time management, yani ukiweza time management huwezi kufeli chochote chuo hiki. Bwana Yesu asifiwe. Time, how do you spend your time in a day? Wangapi wao wanapanga siku yao inakuwaje? Kuanzia asubuhi saa fulani nitafanya hichi mpaka akienda kulala. Na wangapi wao wanafanya evaluation? Nilisema siku ya leo nitafanya 1, 2, 3. You must have a checklist, una tick very far ukiwa wa hivyo. Kwa hiyo panga, you must have a personal plan. Na plani ulionayo sio ya siku tu. Panga plani ya siku, panga plani ya wiki, panga plani yako ya mwezi. Panga plani ya miezi 6, unatamani nini? Unaweza ukapanga kabisa, mi mwisho wa semester natamani nione 1, 2, 3 kwenye kozi zangu. Baada ya mwaka mmoja unatamani nini? You are not a child anymore. Yaani wewe hapa saa yote unakutikana na ubaba na umama. Si mmeona na wenzenu wana watoto. Yaani kama alikuwa hana mipango ndio hiyo sasa unasikia unachanganyikiwa, yani unafikiri kama unataka kufa. Kwa sababu ukikosa mipango yani ni kama unaona kama dunia inakuangukia hivi. You must have plans. Ukiwa na plan huwezi kupata shida. Hata ukipatikana basi umepata kitu ambacho hujakitarajia. Kipangie tu. Okay. Wewe mtoto umeamua kuja saa hizi, sawa, mimi nakukubali. And it is not a crime. Yaani sisemi hivi kwamba ukijisikia ni mjamzito ujione wewe ndio mzambi kuliko watu wote dunia. Hapana, hapana, hapana. Mimi nakushauri tu usifanye hivyo sasa hivi kwa sababu unajua ni kazi. Ni kazi sana kwa sababu sisi, mimi ni mama, nimeajiriwa, nina mume, lakini bado kulea watoto mimi kwangu ilikuwa ni changamoto. Inakuwaje vipi wewe msichana? Yaani wewe mwenyewe ni mtoto. Project ya kulea mtoto unafikiri ni rahisi sana? Sio rahisi kabisa. Hata kidogo. Kama uamini jaribu. Maanake naweza nikawa naongea tu zaidi theory. Kama huamini ninachokisema mbele ya madhabahu ya Mungu, try it. Afu utanirudishia feedback mbele huko. Sitamani kukute. Na kama uamini waulize rafiki zako ambao wamepata watoto kama wanafurahia. They are never happy. Never on earth. Hawawezi kuwa na raha. Wengine wana feel they are rejected. Yani kuna jinsi tu mpango mwingine umekuja katikati alafu unataka kama kubomoa ule mwingine. Alafu mission ile kubwa anaiona kama inataka kupotea. Hawezi kuwa na furaha unless kama anaona anaweza kushinda vyote. And it is not very easy sometimes. Kwa nini Mungu aseme tu nawapenda wale wanipendao nao wanitafutao Wataniona. Kwa nini anasema wanitafutao kwa bidii? Bidii is everything. Kama una bidii, yani unafanya fanya tu kilegevu na utapata unachotaka. Naomba msome wote.
Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Hicho Kiswahili kinaeleweka? Sasa mwingine anaweza akafikiri sasa tajiri na maskini hapa chuo inakuwaje? Yaani ukifeli ndo maskini tayari. Ukifaulu sana wewe ndo tajiri. Yaani msimu huu kwako kazi yako wewe, bidii yako inatakiwa iwe kwenye shule. And therefore ukifaulu vizuri tayari wewe una utajiri. Yaani hicho cheti chako ukipewa tayari ni utajiri wako. Na hicho cheti kinaweza kikakupa gateway ya kwenda mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona yani ninavyowaona hapa naona mtasoma na mtasoma mataifa mengine kabisa. Yaani huwezi kusoma degree ya kwanza hapa, ya pili hapa, ya tatu Tanzania. Ninavyokuangalia kuna mahali Mungu atakupeleka, lakini unaamini uamini? Au unatamani kusomea hapa degree zote? Sasa kama utamani, faulu sana degree ya Tanzania, kwa sababu ukienda kusoma nchi za wengine huko wanaojiita wameendelea, you know what happens? Yaani vyeti vyetu huwa hawaviamini. Yaani wewe unaona umepata hapa A sijui nini nini. Ukisema unataka kusoma PhD Uingereza, Ujerumani, sijui Finland, wanakwambia tunaomba matokeo yako yote tuyaingize kwenye system ya taifa letu. Kuna jinsi wenyewe wana grading system zao. Kwa hiyo grade zako wanaziingiza kwenye system yao. Ukisalimika unasoma, ukishindwa wanakwambia sorry, huwezi kuingia kusoma PhD kwa grade hizi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakwambia hivi sasa ili ujue, kwa sababu mimi sikuoni kama utasoma hapa kila siku. Haiwezekani tu. Sasa usitamani unapeleka nani CV zako kule afu watu wanakuambia hauwezi kusoma ise kwenye nchi yetu. Sasa utaishia kusoma nchi za kawaida kawaida sana, yani ambazo hazina viwango, kwa sababu na wale wababe na wenyewe kuna nchi zao, yani ukipata elimu yao, yani hata ukija hapa kusema nimesoma nchi fulani, watu wanakuona wewe kweli ulienda shule. Sasa iko hivyo. So wanachokifanya wanakuambia hutaweza kusoma PhD ila grade zako zinakufaa kusoma masters. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huku umesoma masters, wewe unataka PhD, wanakuambia haiwezi, unatakiwa usome masters. Kwa hiyo ina maana qualification zao ziko juu kuliko za kwetu. Sasa vipi ndugu yangu, una makarai kwenye cheti, utaenda wapi sasa? Una karai, una maflati, yani ndio umejaa. Alafu unategemea utoke Tanzania, utatokaje? Kutoka Tanzania ni rahisi sana, and there are a lot of scholarships kwa postgraduate programs. A lot. Yaani ziko scholarship nyingi tu sana, lakini zinataka ufaulu. Ufaulu hali ya juu. Hata hapa chuo ukitaka kazi unaweza ukapata kazi, ukimaliza straight unaweza ukaajiriwa hapa chuo, lakini inataka nini? Performance. So nikisema eka nguvu, eka bidii, yani namaanisha kwa sababu najua kuna mlango unaweza ukaufungua mbele au ukafunga kabisa milango yako mbele kwa jinsi, kwa style unayosoma wewe. Kuna watoto wangu wengine wananiambiaga, madam, mimi sijisikii kabisa kuwa mwalimu. Mole lina kuhusu hiyo. Anakuja akasema, frankly, and nami napenda hiyo. Ananiambia, madam, yani mimi kwa kweli hii program nimekuja kusoma, lakini I don't feel like being a teacher kabisa. Sasa kama na wewe umekaa hapa kuna mtu ni mwalimu na atamani, ngoja nikupe siri. Siri ya kutoka kwenye hicho ambacho ukitaki ni kufaulu sana hicho ambacho ukipendi. Why? Kwa sababu ukifaulu sana program ya education, una uwezo wa kusoma masters kitu kingine na watakukubali kama performance zako ziko juu. Lakini kama ziko chini na unataka kubadilisha program, unataka kwenda labda UDBS usome management au usome kitu kingine, hawawezi kukubali. So mimi nakwambia kwa faida, kama unatamani kubaki na hicho ulichonacho sawa. Lakini kama unatamani a gateway, hata kama sio education, mtu yoyote ambaye anatamani higher education zaidi ya degree ya kwanza, hakikisha cheti chako cha degree ya kwanza hakina madoa madoa mengi, especially supplementary. Sikushauri kabisa. Do you know why? Unajua hata ukikeri utapewa C. Si unajua? Siku hizi hawatoi tena ile ya kusema ukikeri unapewa A ukipata. Siku hizi wamerudisha zote. Yaani hata kama umekeri, hata kama una Unayosoma kozi upya watakupa C. Sasa shida iko hivi, ukipata SAP ile nyota ile ndio inakuwa inaharibu cheti kabisa. Yaani afadhali upate C original, yani upate karai lakini halina nyota. Ukianza kuweka manyota nyota, amepata kwenye hichi, amepata mwaka wa kwanza ana nyota 2, mwaka wa pili ana nyota 3, mwaka wa tatu ana nyota. Ukisubmit hicho cheti mahali I say, yani unakuwa yani unajifungia milango mingi sana ambayo Mungu angeweza kukupeleka mbali sana. Ila why? Kwa nini hujapata? Kwa sababu hukutumia muda wako vizuri. Sasa jamani, kila jambo lina nini? Fanyeni yaliyowaleta. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kama mzazi, fanya kilichokuleta. Utanikumbuka. You will never regret. Fanya yaliyokuleta. Hayo mengine hayo stage yake haijafika. Ukimaliza hapa ndio unatakiwa uingie kwenye hiyo stage. Sasa unataka uingie stage ambayo hujafikia. Hii ambayo inakuhusu uitaki. Hautasogea. Huko mbele unajifungia milango mingi sana, hautaweza kwenda mbali. Na utaumia sana. Na wengi wanachokifanya anasema I wish I knew. Yaani natamani mtu anirudishe. Mimi kuna wanafunzi wangu wako mwaka wa 3 wananiambia madam, yaani natamani mtu anirudishe mwaka wa kwanza. Yaani madam, hivi ulivyoniamsha natamani ndio nirudie saa hizi niwe mwaka wa kwanza. It is never possible. Ameshaharibu. Na unajua mwaka wa kwanza ulivyo na mashamshamu. Hivi mwaka wa kwanza wako ulikuwaje? Si ulisikia kama uko paradiso, yani unaelea elea tu. Uko kama kinama, yani kimefunguliwa kwenye zizi ambacho kilikuwa kimefungiwa muda mrefu. Maanake mifumo ya huko nyuma ni ya kuchungwa chungwa, yani sekondari fimbo, mara uniform, mara suspension, mara ti umeangukia University of Dar es Salaam. Hey, hivi mageti ndio yako wazi. Hivi kumbe ndo hamnaga uniform. Hivi kumbe hata usipolala kwenye chumba ulichopewa hamna mtu anakufuatilia. Hivi kumbe hata nisipoingia darasani hamna anayenifuatilia. I say hayo maisha, you need to be extra careful. Extra careful. Kuna watu wamejuta mwaka wao wa kwanza. Matokeo ni mabaya kabisa. Akifika mwaka wa pili ndo kaakili kanakuja kuja anaanza kusikia GPA, GPA, GPA ndo kitu gani? GPA ndo nini? Kama wewe ambapo ulikuwa huijui mpaka umefika mwaka wa pili, sijui karibu unaisha mwaka wa pili ndo unashtuka, hivi kumbe kuna na GPA, GPA. Hivi kumbe GPA ikiwa mbaya kumbe unaweza usitoboe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakutia moyo, yani hata kama umekumbuka ukiwa mwaka wa 3 hiyo anasema unakumbuka shuka kumekucha. Usijali, usiogope. Fanya tu kwa bidii. Huyo binti alipokuja kuniomba afanyeje afaulu, alipata I think it was 3.7 somewhere. Akafanya mitihani ya semester iliyopita. Akapata A zote. Zote. Akaja very happy. Madam, madam, now I have a testimony. Nikamwambia nini? Madam, yani huwezi kuamini vile vitu ulivyoniambia nimeenda kufanyia kazi. Madam, hivi unajua sina B plus kwenye cheti sasa hivi. Can you imagine? It is very possible. Ila muda wako hujajua jinsi ya kuutumia, unarukaruka tu bado. Hebu tulia. Tulia, panga plan za siku, panga muda wako, kila saa utakuwa wapi. Ukiacha lisaa lose. Na shetani yuko hapo. Shetani huwa anapendaga sana watu ambao hawana vitu vya kufanya yani. Yaani umekaa tu hutaki kusoma, hutaki kufanya kitu chochote. Unataka tu kwenda mjini, sio kazurure. Huko ndo unakutana na wenyewe. Utadakwa. Na utakuwa na nguvu ya kujitetea. Kama muda wako hauna kazi ya kufanya, I say ni rahisi sana adui kukudaka. Ndio utakutana na kijana atakudanganya, utakutana na wababa huko mtaani wanakutongoza, because your mind is idle, utakubali. I'm telling you. Na hivi mnavyopenda raha na mnataka mnunuliwe na magari na masimu si na mani. Utakuja kununua kwa hela yako kwa jina la Yesu. Hivyo vya kupewa hata havinaga faida, hata havifurahishi. Yaani kitu ambacho umekifanyia kazi. Yaani hata kama umeolewa, vitu vya kununuliwa na mume wako havifurahishagi sana. Sisi wenyewe tumeolewa jamani. Nawaambia vitu ambavyo vinaishi. Mimi nina mume lakini kuna vitu akininunulia naona kama kwa nini sifanye mimi? Yaani nikifanya mimi yani nasikia ile satisfaction. Kila mwanadamu kuna kitu anatamani asikie ameridhika. Sasa vya kupewa pewa, takudanganya mtoto wangu, pambana, soma, pata kazi yako nzuri, pata mume wako akuoe, lakini na wewe una nguvu. Yaani sio mwanaume anakwambia anakuacha unalia kama umefiwa na mama yako. Ya wapi hayo? Unajua kwa nini unalia? Kwa sababu unamuona yeye ndo kama Mungu yani. I Haitakiwi kuwa hivyo. Kwa jina la Yesu. Yaani mtu akikwambia nakuacha, mwambie fika salama. Yaani nenda nenda usirudi. Hata mimi nilikuwa nasubiri siku utaniambia unaniacha. Ila unajua kabisa moyoni unaumia, lakini potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa muda waniambie, mimi ni mwalimu, nitafundisha hapa mpaka asubuhi. Sasa niliandika vitu vichache hapa vya kuzingatia wakati unafanya mtihani. Asante sana madam. Amen. Au sijui niviache nikufundishe kesho. Manake muda niliopewa naona kama nikiuanza kama nitawakwaza hivi. Kesho. Kesho. Kesho mtihani. Aya, ngoja nikwambie vitu vichache haraka kwa wakati wa mtihani. Wakati wa mtihani zingatia mambo yafuatayo. Yaani mimi nakwambia sasa through experience, kwa sababu tunasahisha mitihani ya watoto nini. Zingatia sana mambo yafuatayo. Soma maelekezo ya mtihani uelewe. Read all the instructions and understand them. Wacha biashara ya kupaparika, unafikiri eti hili jibu nalijua mimi, swali hili nalijua. Unaanza kufanya maswali hujasoma instruction ukaelewa. Kumbe hilo swali umeambiwa usifanye. Unakuja kumaliza unashtuka. Sasa mbona nimepoteza muda wangu bure? Au unakuta kuna compulsory question hujaliona, wewe unafanya mengine unayoyajua. Lile ambalo ulijui sasa na mwalimu ameweka kama mtego ili lazima ufanye. Umepoteza marks 15. Huwezi kuacha kusapu, yani sio rahisi sana. Ukose marks 15. Alafu na hilo lingine unafanya, mwalimu anaenda huku, wewe unaenda huku. Marks 30 zimeenda. Hizo 30 za huko juu za multiple na matching si kwa mitihani inategemea na mitihani, lakini mitihani yetu ya soil hizo multiple na matching uokoti, yani ukiokota kwa jasho. Sasa unapoteza muda kwenye 0.5. Maswali ya marks 15 yote umekosa kwa sababu hauko makini na maelekezo ya mtihani. That is one. Mnacheka kwa sababu mnajua yaliyowakuta. Haya, ukianza mtihani, anza kufanya mtihani na yenye maswali mengi, maksi nyingi. Usipoteze muda kwenye 0.5, 0.5, 0.5. Yaani mpaka unakuja kufanya maswali yenye maksi nyingi umechoka. Do it when you are very fresh. Maswali yenye maksi nyingi unaingia tu bado una nguvu ya kufanya. Fanya maswali yenye maksi nyingi, au huwezi kufeli hata siku moja. Acha kupoteza muda na anado mpaka unafanya hivi. Jibu hapa, mimi nimeshindwa kabisa hili ngoja nifanye hivi. Hapo kalamu itakapoangukia ndo jibu. Alafu unakuta umekosa, alafu umepoteza muda, nguvu zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amini. Jitamkie. Sema tu mimi nitashinda, sema nitafaulu. Yaani hata nilisema tena jana, hata kama coursework unaiona yani haieleweki, wewe sema tu kitu ambacho Mungu anasema. Sema Mungu anasema hivi, walio wagonjwa waseme, walio maskini waseme. Kwa nini? Unafikiri kwa nini Mungu anasema? Yaani eti wewe ukiwa maskini useme mimi ni tajiri. Ukiwa mgonjwa useme mimi ni mzima. Mungu anataka yani wewe useme. Unaumwa kabisa lakini Mungu hataki useme mimi naumwa. Anataka kusema mimi ni mzima, mimi najua nitakuwa mzima. It is the same in your exam. Mimi nitafaulu. Haijalishi course hiki nasomaje, wewe sema hivi, mimi ninachojua ni kitu hiki. Nitafaulu tena nitafaulu sana. Wenzako wanaweza kukuona kichaa, lakini wewe sema tena, sema uambie kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maneno yanaandikwa, malaika wanayafanyia kazi. Yaani wewe ndio unaipa access mbingu ya kufanya kitu unachosema mdomoni. So ukisema negative, malaika wa giza wanakifanyia kazi mpaka kitimie kwenye maisha yako. Sema yani mimi nina mkosi, yani mimi nina balaa, yani mimi si nitaolewaga mimi, yani mimi kwetu tuna mkosi. Imekaa hiyo. So speak what you want to happen in your life. Usiseme vitu ambavyo huvitaki kwenye maisha yako. Sema vile unavyovitaka hata kama uvioni au havijatokea, wewe vitamke tu. Sema mimi, yani mimi am next millionaire. Sema tu kama kichaa. Sema lakini kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. It shall come to pass. Mungu sio mwongo yani. Kabisa. Kuna nguvu kwenye kuongea. Naomba nikumalizie na mstari huu wa hii ni Mithali 23:7.
Alafu mengine nitakwambia kesho. Ngoja nikwambie tu hichi kimoja, maanake naona nikikuacha sasa ukianza mtihani. Hiyo mithali nitafutieni 23, 23:7. Nyingine, omba kwa ajili ya mitihani kabla na baada ya kufanya. Omba sana, muombe Mungu unatamani nini? Kwani yani unataka nini kitokee? Mungu sio muongo, amesema ukiomba utapewa. Sasa kama uombi unataka nini? Formula ni kuomba. Sasa wewe uombi, unataka kufanya mitihani tu. Yaani imekaa katikati uombi, uombei mitihani, ufanye chochote. Usifanye hivyo. Omba kabla, lakini omba baada. Na baada, kwa nini nakwambia uombe baada? Nakwambia uombe baada kwa sababu wanaosaisha ni wanadamu. Sisi ni watu jamani. Na sisi, na mimi huwa naona. Yaani kuna ese nikizisaisha asubuhi, zingine mchana. Ukija kesho ukisoma hizo ese unaweza ukabadilisha matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani omba Mungu, mtu akishika karatasi yako asishike akiwa mgonjwa, asishike akiwa amekasirika, asishike akiwa na njaa, asishike akiwa amegombana huko nyumbani na mume wake, si na mke. Alafu ndo anakuja ofisini, cha kwanza anakutana na karatasi yako. Hasira yote inaishia kwako. Kwani wewe utajua wewe makaratasi ya UE tunarudisha lini nirudishiwe? Wenyewe mkiambiwa mfanye ya pili mnaogopa. Wakati ni haki yenu. Kwa nini hamfanyagi ya pili? Yaani mtu anakuambia kabisa, madam mimi siwezi, hapana mtihani mimi madam siwezi. Jamani madam, kozi wiki ya 30 mimi napataje supplementary? Ukimwambia afaa pili andike barua ya kuomba karatasi yake isaishwe upya, anaogopa. Kwa nini unaogopa wakati ni haki yako? It is your right. Uamini kwamba matokeo yako yalivyokuja kuja, unaruhusiwa kuandika barua na ukasema jamani, mimi kwa kweli naombeni mnisaidie. Sasa usiogope, wale unaowaambia warudie watajisikiaje? Wewe waambie tu mimi sijaridhika na matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho kabisa, vingine nitakwambia kesho, lakini nakwambia vitu ambavyo vina, yaani kwa sababu sitaki uanze hujasikia. Toa sadaka kabla hujaanza mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Nyie mtaniona mimi kichaa, lakini kuna vitu haviendi aisee. Yaani sadaka inakusemea. Sadaka inakusemea mbele za Mungu, yaani sadaka inanena. Usijaribu kufanya mitihani yako hujatoa sadaka kwa ajili ya mitihani. Hata kama ni 500. Lakini ukute ndo unayo. So unamletea Mungu 500 wakati una maelfu kule ndani. Lakini kama ndo 500 the only cent imebaki, mpe Mungu. Mungu ni mwaminifu sana. Hiyo 500 anaithamini sana kwa sababu Mungu anaangaliaga kilichobaki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangaliaga kwenye mifuko yetu nini kimebaki. Ndio sababu Yesu alisema yule mama aliyetoa senti 2 ndo ametoa sadaka kuliko wote, kwa sababu wale wengine wote walitoa mabaki, yani wametoa vile vilivyobaki. Hata kama umetoa bilioni, lakini kama Mungu anakuona hiyo pesa ni kama mabaki kwako, bado hujatoa sadaka. Sadaka ni ile inayokuuma, yani unatoa mpaka unaona kama na moyo wako umeenda kwenye kikapu cha sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio 2,000 imebaki, hujui utakula nini, unasema yani kwa jina la Yesu mimi siwezi kuanza kufanya mtihani sijatoa sadaka. Unatoa ile 2,000 alafu hujui utakula nini, hiyo ndo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni 2,000 unaona ni ndogo, lakini sio ndogo kwa sababu Mungu anajua hiyo ndio ilikuwa imebaki kwenye mfuko wako. So jifunze kutoa sadaka kabla na baada ya matokeo yako. Mungu anapenda sana shukrani. Hivi we dada nani, nikikuletea gari hapa nimekwambia nimekupa zawadi, alafu usiniambie asante, unajua unadhani mimi nitajisikiaje? Nitajisikia vibaya. Yaani hiyo ni mwanadamu, yaani hata sio gari, yaani kununulia tu kisimu hata cha tochi. Nikwambie jamani nimeguswa tu nikupe zawadi. Usiponiambia asante, kuna jinsi tu yani zinaweza nisifanye tena. Vipi Mungu amekusaidia, umefaulu, hujasapu. Vingine hata ulikuwa unajua utasapu, Mungu amekuvusha. And you're quiet. Alafu unaanza semester nyingine, alafu unamtaka Mungu yule yule akusaidie. Come on, be serious. Mungu anapenda sana kushukuriwa, watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo wewe binadamu unapenda mtu akushukuru, yaani hata ukimpa kalamu asiposema asante, kuna jinsi usikii amani. Yaani huyu amesema hana kalamu, nampa, eti anachukua tu. Asante. Asemi, nakwambia wewe mwanadamu huwezi kufurahi. Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tusimame.
Mungu, ninakusihi kwa uaminifu wako Bwana, ukawapigania watoto wako wote waliosikia sauti hii Bwana. Mungu, na hofu isipate nafasi kabisa katika maisha yao, kwa sababu ninajua adui kitu ambacho anaweza kuwatesa nacho wanafunzi wakati kama huu ni roho ya hofu. Nasi tunaifungia hofu nje kwa jina la Yesu Kristo. Haina mamlaka katika maisha yetu Bwana, na sisi tutakiri Bwana kwamba hujatupa roho ya hofu, umetupa roho ya nguvu na ya moyo wa kiasi. Mungu, ninakushukuru kwa kuwa maneno haya yanaota na yanakuwa katikati ya nafsi na roho za watoto wako. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba yote na kuamini.